Ibada hii ya kuvunja madhabahu ya damu, kuvunja madhabahu ya damu ni ishara kwamba kila mtu ako na damu. Jambo la kwanza, kila mtu ako na agano, kila mtu ako na damu, na damu ni agano, maana damu iko hai, iwe ni ya ng'ombe, iwe ni ya mbuzi, iwe ni ya kuku, iwe ni ya panya, iwe ni yako, damu iko hai. Na maana hakuna mtu hold the blood, hakuna mtu damu ni yake, damu ni uhai. That's why Mungu alimwambia Musa, msile damu, maana damu ni uhai, na uhai huwa ndani ya damu. Na understand? So unapozungumza kuhusu damu, now you speak about your life, because without blood wewe hauko hai. Na ndio maana ukapata ya kwamba watu wengi mlikula damu, watu wengine mlikula damu na wewe haukujua kwamba ulikula damu. Na ndio maana ukapata ya kwamba kwa sababu ya hiyo maisha yako yamekuwa yako na tatizo kubwa sana, na ukapata ya kwamba ulipokuwa ukikula damu wengi wenu haukujua, kwa sababu ya kwamba aidha kwa njia moja ama ingine ulishirikishwa, kwa njia moja ama ingine ulishirikishwa katika ile ibada ya kumwaka damu. One, unaweza pata ya kwamba mliletewa waganga wakachinja vitu kwa mboma yenu, already mlifanya maagano ya damu. That's why unapata ya kwamba watu wote ama mtu yote amewahi fanyiwa ibada ya kiganga ya damu damu, huwa ya kwamba wanachukua maisha yako, huwa wanachukua maisha yako. That's why damu ni uhai, na damu ikiwa uhai, unapata ya kwamba wamechukua damu, wanachukua uhai wako. Wanapochukua uhai wako, ina maana kwamba maisha yako yamechukuliwa. Maisha yako yamechukuliwa. Unapoangalia unashindwa what is going on. That's why unapata tangu mganga aje kwenu mlikuwa mko na vision ya kufanya kitu, lakini hiyo roho iliondoka kwa sababu automatically yule mganga alipokuja alikuja akachukua uhai wenu. Alipomwaka damu ya mbuzi alienda na damu yenu. Ulipokaa mbele ya mganga akakukatakata, ukaona amechukua kitambaa ama whatever, akapakapaka hiyo damu, ama akachukua wembe akakata hiyo damu ikawa pale na akaiweka mahali. Elewa alienda na uhai wako. That's why unapata ya kwamba watu wengine mnapokuwa mkitembea mnaweza sikia watu wamewaita na hakuna mtu anakuita. Ukipinduka unasikia unaona uko peke yako. Ya pili ni kwamba unapokuwa ukitembea unapata ya kwamba ukiangalia kando unasikia ni kama kuna mtu amekuongelesha. Wengine mkitembea mnasikia kizunguzungu, wengine mkilala mnasikia kama mtu anapumua. So those kind of kutembelewa ni unatembelewa na mashetani, maana damu yako iko connected kule na mapepo. Wengine unapata ya kwamba ukitaka kujua uko connected, unapata ya kwamba unaingizwa katika bad dreams. Yesterday tulikuwa na very powerful kesha, very very powerful kesha, na tunashukuru Mungu kwa wale mlifika na wale pia mliwatch kupitia runinga. So unapoangalia hiyo unapata ya kwamba katika maisha yako there is something ambayo is not good. There is something ambayo unapoiangalia ya kwamba inaleta wasiwasi katika spirit yako, inaleta wasiwasi katika anga yako. Why? Kwa sababu unapoiangalia unapata ya kwamba katika maisha yako, katika vitu zako, there is something ambayo is not good. Right? Unapata ya kwamba damu yako wewe uko connected na mapepo, uko connected na mashetani. Unaona mapepo usiku, mfano unaona ukikula nyama, unaona unatembelewa na watu waliokufa, unaona uko ndani ya maji, unaona uko ndani ya msitu peke yako. Those kind of dreams. Unaona uko shule na wewe ni mtu mkubwa, ulimaliza shule lakini unajiona bado uko shuleni. So those kind of dreams, yeah? Elewa ya kwamba already unaonyeshwa kwamba uko connected na roho ya madhabahu ya damu ya kishetani. Na inaweza kuwa ya kwamba si wewe ulihusika, lakini wazazi wako walipokuwa watoto wadogo kama wewe ama walipokuwa rika kama yako, walienda kwa waganga wakafanyiwa hiyo ibada ya kishetani na wakaambiwa watoto wote mtazaa basi watakuwa kwa hiyo. Unajua, mfano hii ni nyumba, yule ako kwa hiyo nyumba, anything iko hapo, kama ni marashi ataifeel, atasikia kuna marashi hapa. Kama kuna joto atafeel hapa kuna joto. Na ndio sababu kapata ya kwamba ulisaliwa kwa hiyo nyumba, huwezi deny your father, huwezi deny your mom, huwezi ukawakataa, huwezi ukasema ndugu yako, yes, unaweza kusema ndugu yako si ndugu yako, lakini huwezi kataa mama yako, huwezi kataa baba yako.
Kwa sababu wao ndio walikuzaa. So kama wako na damu ya failure, lazima papatikane mtu atakaye kuja kukuondoa kwa ile damu ya failure. Na inaweza kuwa hata baba yako naye hajui kwa nini huwa ana fail. Kumbe baba yake ambayo ni babu yako naye alikuwa na damu ya failure. So unapata ya kwamba ile ibada tunafanya ibada ya kukata kitu kinaitwa stream, yani line. Kuna kitu kinaendanga kama laini kwenu. Kuna mateso yanaendanga kama laini. Kuna vitu zinaendanga kama laini. Kuna magonjwa yanaendanga kama laini. Kufutwa kazi kunaenda kama laini. Kukosa pesa kunaenda kama laini. Kwa nini? Maana katika damu yenu there is something ambayo it is unique. Kama kwenu watu wanakoa, watu wote wanakoa, yule mzee na yule young, wote wako katika laini moja. Kwenu kama watu wanakosanga kazi ni the same. Kwenu watu wanaweza kuwa wamesoma lakini kazi ilifichwa. Damu ya kwenu ya madhabahu, madhabahu ya kwenu ya damu inasema hamtaweza kupata kazi yoyote. Ni kweli mmesoma, mmepata degree, lakini hata kupata kazi ile ya mtu ambayo si msomi, hakuna mtu kwenu anapata. Nyinyi mnapata kazi ni kama ya okoa njasi. Watu wengine pia hamujasoma, lakini unapata ya kwamba hela zenu ziko, lakini unapata ya kwamba na nyinyi pia kuna problem. So lazima ninapokuwa nikifundisha, ujiite mkutano, jiulize hii mambo prophet anaongea kwetu kuko namna gani? Utajijua. Nilikuambia damu ni kama kioo. Damu ni kama kioo. Utaielewa tu vizuri sana. Unapokuwa ukitazama utajua, na either uongee ama usiongee, either uact ama usiact, ukweli itabaki ukweli. Kwamba kusema ukweli licha ya kwamba sijasema ama licha ya kwamba hata sijaenda ibada hii apostle anaitana, lakini kwetu kuna roho ya umalaya, kwetu kuna damu ya umalaya, kwetu kuna damu ya kifo, kwetu kuna damu ya kuoa wake wengi, kwetu kuna damu ya divorce. So licha ya kwamba unaweza ujifikaza kama mwanadamu ukasema mimi sisemi, mimi nitasema niko sawa, lakini ukweli wa mambo unajua kwenu kuna roho ya pressure, kwenu kuna roho ya sukari, kwenu kuna roho ya kifo, kwenu kuna roho ya hasira. So nataka nikufundishe kidogo kuhusu damu kumi. Damu kumi, aina kumi za damu ambazo zinaosababisha watu kutokuwa katika laini ambayo inastahili. Kwanza kabisa, nataka nikusomee maandiko moja hapa about blood, kwa sababu ya kwamba Mungu alikataza watu kula damu, na kuna watu mlichinja kuku na mkakula damu yake, mkapiga mkakula. Unakumbuka siku hiyo mama yako alipika hiyo damu mkakula pamoja? You remember? So it's not easy kwako wewe kupata ya kwamba unaondoka hapo. Waje nikupeleke pale kwanza direct kwa, nina nyingi sana hapa kuhusu damu, lakini nataka nisome kwanza. Maandiko yanasema kitabu cha maandiko yanasema kwamba kitabu cha Hesabu 5 mstari wake wa 22. I'm talking about water. Nazungumza kwanza kuhusu maji. Maandiko yanasema na maji yatokayo, maji yaletayo laana, maji yaletayo laana yataingia matumboni mwako na kukubimbisha, ama tumbo lako kufura, tumbo lako na kukupoosha pacha lako. Na mwanamke ataitika amina amina. Kisha kuhani, kisha sikiza kwanza mstari 22, hizo ni laana ambapo maji yataingia tumboni mwako na yatakubimbisha tumbo. Kuna watu wengi mlipewa chakula kimepikwa na maji na ukapata ile chakula, tangu kule ile chakula kwa ile matanga, problem yako ya kuumwa na kichwa ilianzia hapo. Tangu uolewe, maana ulipoolewa chakula chako cha kwanza labda si wewe ulipika, maana kuna wale tu labda wewe ni wewe ulipika, kwa sababu kama ulioana na bwana yako hivyo na mkatoka, ni wewe ulipika ama bwana akapika ukakula. Lakini inamaanisha kwamba kuna si watu wote, kuna chakula ilipikwa na maji, lakini wale watu walipika ile maji ilikuwa maji ya kichawi, ukategewa hapo. Tangu uende kuoa, ile chakula ulipewa na wale brother in law na sister in law ilikuwa ni chakula ya maji ya kichawi. Wachawi wengi sana hutumia uchawi, hutumia uchawi wa maji, kwa sababu unapata ya kwamba watu wengine tangu kule ile chakula wewe labda haukufahamu, lakini angalia tangu 98 Ulianza kusumbuliwa na kichwa, tumbo ikaanza kusumbua, ukaanza kunona excess, ama ukaanza kunona, ama ukaanza kukonda excess. Kuna vitu mingi sana unahitaji ninapokuwa nikifundisha, uangalie maisha yako na ujue ya kwamba kabisa hii kitu apostle anaongea ni yangu. Wacha kuchukua hii mafundisho ni kama ni yetu, ichukue kama yako. Sasa ukiichukua kama yako utapata kajibu ya kwamba tomorrow I need to go to service. Ili apostle anapoitana kuna damu ambayo haistahili, hairuhusu watu kufungua mlango. Nitakupitisha kwa mlango, alafu nitakupitisha juu ya madhabahu nikuwekelee mkono. Utakapopita hizo step zote mbili, itakuwa ya kwamba madhabahu ya damu mbaya imevunjika na tayari milango mbaya imefanya nini? Nayo imeondolewa. Maandiko nasema utakapokunywa yale maji ambayo yanayoleta laana, 23 nasema kisha kuhani atasiandika laana hizo ndani ya kitabu na kusifuta katika maji ya uchungu. Kuhani ataandika, Kuhani ataandika na atasifuta. Kwa hivyo katikati ya hapa inamaanisha kwamba wewe ile tatizo uko naye, kesho nitaifuta katika jina la Yesu. Semeni amen. Kesho nitafuta ile tatizo ambayo unaona hii tatizo ndio inakusumbua. Kesho nitaifuta. Kesho nitafuta ile tatizo ambayo wewe unaiona. Wewe uko mgonjwa, wewe uko na shida, wewe uko na matatizo mengi. Kitu ambacho cha kufanya, huwezi ukajibariki na huwezi ukajizaa. Unaweza ukajiingiza kwa laana ama kwa mateso, lakini huwezi ukajibariki na huwezi ukajizaa. Why? Kwa sababu hiyo lazima ifanywe na mtu mkubwa kuliko wewe ama mtu spiritual than you. Right? So that's why huwezi ukadharau mama yako, huwezi ukadharau baba yako, kwa sababu haukumuona akiwa mdogo kama wewe, na wewe uko na miaka 40, baba yako ako na miaka 70, haukumuona akiwa na miaka 40. So hata ufanye nini, hata dunia ipasuke, hata ulale na uamke, huwezi toshana na your father, huwezi toshana na your mom, huwezi. Na hata ukitaka huwezi. So ni ile tu ya kwamba watu wengine mko na mashetani. Unaona kama unaweza toshana na your father ama your dad ama your mom, haiwezekani. So inamaanisha nini? Hivyo hivyo katika spiritual, huwezi ukatoshana na mtu ambaye amekuwekelea mkono. Huwezi toshana na mtu ambaye ametoa unabii kwako. Huwezi toshana, maana that's another level. Kuna mzazi wa kiroho na kuna mzazi wa mwili. So kuhani ndiye atafuta na ile maji. Maji haya nitakapokupatia kesho, maji haya utakapopata kesho, yatafuta laana kwa maisha yako. Utakapoyakunywa, kama ndani yako kuna laana, kama ndani yako kuna vituko, kama ndani yako kuna vitu ziliingia, sitaondoka bila wewe kung'ang'ana na bila wewe kuambiwa na bila kuwa na mambo mengi. Itaondoka yenyewe tu, utapata simeondoka, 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 na Mungu anatawala. Mungu akubariki sana. So ninapochukua nafasi hiyo, mtazamaji, ni kusema ya kwamba katika maisha yako wewe kama mtu, what you need to do ni kwamba unahitaji kuwa na imani kubwa, kwa sababu ibada hii ninapoifanya kesho, nitakupa mafuta haya na maji haya. Siku imefika, na itakuwa ni against blood covenant. Blood covenant. Sababu kuna watu wengi sana mlikunywa damu na mkakula damu. Sawa? Mungu alimwambia Musa, mtachinja kondoo na mtapaka kwa milango ya wana wa Israeli. Na yule malaika atakapoona ile damu, narudia tena, yule malaika atakapoona ile damu ataua yule msaliwa wa kwanza wa Israeli, lakini atakapokosa ona damu ataua mzaliwa wa kwanza wa Wamisri. So lazima uwe na tofauti na ile kitu inayokusumbua, lazima kuwe na something different in your life, ili ya kwamba ikaweze kugeuza kile kitu kingine kiko juu ya maisha yako. Maandiko yanasema kwamba Kaini, ndio pale kwa Genesis 4. Maandiko yanasema hivi, Genesis 4 Mwanzo 4 mstari wake wa 10, wa 9, acha nisome wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi na Abeli ndugu yako? Akasema, sijui, mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Nataka tuanzie pale kwamba kuna watu wengi sana mpaka leo damu ya kwenu inalia. Sasa hapo ndio nataka tuingie kwa mafundisho. Kumbuka ya kwamba ninakuja kufanya ibada inaitwa hivi, kabla sijaanza kuexplainia dalili 10 za watu wanaosumbuliwa na damu ya kwao. Nataka uchukue hii namba, nataka tufanye ibada na wewe. Ibada hii ni ya kusema ya kwamba damu yangu haitakuwa na hatia. Kumbuka kesho ndio tutakuwa tukivunja ile maagano. Lakini sasa jioni ya leo, kabla hatujaenda sana, tutakuwa tukivunja madhabahu, roho ya kwamba damu yangu haina hatia. Na ya pili, kama kuna kosa ulifanya yoyote, Bwana aifute. Nitachukua maji na nitaweka karatasi mimi mwenyewe. Nitafanya ibada, si wewe. Nitafanya hapa mbele ya TV ukiona. Nitaweka maji aidha kwa kikombe ama glass. Nitachukua karatasi niandike majina. Niandike tu jina, naweza andika tu ya kwamba Mungu nafuta makosa ya huyu mtu. Sasa ninapochukua ile karatasi nitatumbukiza kwa maji mbele yako, na wewe utakuwa unatazama. Nikiweka hiyo karatasi kwa hiyo maji, nitatoa hiyo karatasi na nitapanguza. Nikipanguza, maandiko itatimia kitabu cha Hesabu 5:23 kwamba na kuhani akafuta ile uchungu. Ama tuende hapo tena? Ni Genesis hapa, nisimamishe hapo kwanza. Tuende kitabu cha Hesabu kwa sababu ninaona kuna watu wananiangalia ni kama haujaelewa Revelation. Maandiko yanasema hivi, Hesabu 5 mstari wa 23. Kisha kuhani ataziandika. Unaelewa? Kuhani ataziandika. Ataziandika laana hizo ndani ya kitabu. Sawa? Na kusifuta katika maji ya uchungu. Nitaweka maji, wewe kwa nyumba usiweke maji. Wewe kile utafanya utatoa sadaka. Nitaweka hiyo maji. Ninapoweka hiyo maji nitaandika kila laana nimeondolea huyu mtu. Mimi sikujui labda kwa jina, lakini Mungu anayenitumia anakujua. Na kama tunaweza unganika pamoja spiritual, basi utapata ya kwamba na wewe unakuwa spiritual. No matter your distance, no matter distance yako, no matter where you are, no matter you are whatever, distance is not a barrier. God is going to do something through this telecast today. Na utaona change mahali ulipo. Mimi nitaandika tu ya kwamba Baba, nimefuta hii laana. Baba, nimefuta hii laana ya huyu mtu. Huyu mtu ni nani? Ni yule mtu ambaye na wewe utakuwa umejiconnect. Kwa hivyo ninapofanya ibada utakuwa unajua kabisa ni mimi nimeandikwa na apostle, maana nimejicommit kujiconnect na sadaka yangu vile imekuwa. Kumbuka ya kwamba pesa zako ni jasho lako. Jasho lako ni damu yako. Damu yako ni uhai wako. Uhai wako ni wewe. Sasa unapotuma sadaka yako ni kama mfano uko tu hapa unaniambia apostle nimefika. Nikiandika hiyo jina nasema andika jina yangu naitwa hivi, naitwa hivi. Sawa? So chukua hii namba tufanye ibada hiyo. Ndio tutakapokuja kufika pale dakika ya mwisho nikifanya ibada, wale watu tutakubaliana ni kufanyia ibada. Kama unaamini naweza kufanyia ibada ya kufuta damu yako makosa, ya kwamba damu yako haitakuwa na hatia. If you can believe, chukua hii namba. Watu wa 1,000 na shilingi 10, nita make sure kwamba nimetaja jina lako, na utakuwa very lucky mimi kutaja jina lako na baadaye niandike hiyo upate ya kwamba nimefuta. Watu wale wengine wote hauwezi 1,000. I know uko na imani, ninajua uko very serious, unaweza ukawa uko na mapato madogo, lakini sasa unashindwa nitafanyaje? Unaweza utuma 800, 500, 600, 300, 200 na hata 100. Lakini nataka kwanza tuwe katika makubaliano ya kwamba hii utakaituma imalize na shilingi 10, ili ya kwamba niweze kujua ni wewe umefanya hii masaa. Alafu utegee tu, utakapoona nikisema haya ni saa ya ibada, nitaandika tu ya kwamba Bwana nimefuta makosa ya huyu. Alafu vile maandiko yanasema kitabu ya Hesabu 5:23, nitaweka hiyo majina ukiona, nitaweka hiyo jina, hiyo maandishi tu, maana labda sikujui, lakini wewe utakuwa ukijua nimejiconnect kwa ile namba already, apostle ako na mimi hapo. So ukiona nikiandika tu utasema ni mimi nimeandikwa. Spiritual, you believe, this is a spiritual matter and you need to believe hata kabla hujaona. Sasa ninapoandika useme apostle amefuta makosa ya damu yangu. Nilitoa mimba, niliua mtu, nilifanya nini, Nilienda wapi? Niliingia huku, nilifanya. Yani umefutwa. Maana kuna watu mko na maugonjwa mliyapata kwa sababu damu yako ilikusukuma kwa mambo fulani ukayafanya bila wewe kuelewa. Unanielewa vizuri? Kwa hivyo unapofanya hivyo ina maana kwamba automatically unapoandika wewe kutuma sadaka yako ni kumaanisha already tumekubaliana katika spiritual kwamba apostle ni kama useme kalamu hii imefunikwa hivyo. Alafu nikikupatia hiyo kalamu tukubaliane, nikwambie fungua sasa, ufungue. Tunaelewana? Alafu nikwambie funga au afanya nini? Andika. So tumekubaliana. So watu chochote ambacho wamekubaliana, maana nasema watu wawili ama watatu wakikubaliana, Roho wa Mungu ako wapi? Ako hapo. So kuna vitu ambazo haiwezi fanyika between wewe na upako niliyepewa without makubaliano. Ibada ni makubaliano. Ibada ni masikizano. Ibada ni connection. So you need to believe God ili ya kwamba uwe connected. Na ndio maana unapata many people miracles inawapita because hauko connected. Utafikiri tu ni maneno inaongelewa, lakini baadaye utapitwa. Right. So chukua nafasi hiyo utume kwa hiyo namba. Wale mnatuma 1000, wale mna uwezo mtakuwa very lucky. Nitawatabiria hapa. Nitataja tu jina lako, labda nitakwambia nimekutenganisha damu yako, ninaona iko na hii na hii na hii na hii. Haya, nimekuachia hiyo fanya. Now, nataka nifundishe about utapataje kujua ya kwamba damu ya kwenu inakusumbua. Utapataje kujua? Nitakuwa nataja kipengele kimoja, nitataja vitu 10, niko na vitu 40 hapa. Lakini nitakuwa nikitaja kimoja, alafu wewe mwenyewe unakifikiria, unaona enyewe hapo vile apostle ameexplain niko ndani ya hiyo. Kuna watu wanasumbuliwa na damu ya ukoo ama damu ya kwenu haikupi raha. Haikupi raha namna gani? Ninapotaja damu ya kwenu haikupatii raha ni kwamba unaweza pata umeolewa. Bibi yako wewe ukimwangalia kama bwana anasumbuliwangwa tu. Wakati alikuwa msichana mkichumbiana alikuwa na furaha sana. Lakini mlipooana kuna hasira inamuandamanga tu. Na ukitaka kujua ni damu inamsumbua ama ni bwana damu inamsumbua ya upande wa family, let us tuzungumzie hapo kidogo. Utapata hiyo kitu bwana yako anafanyanga akikuji kila siku, kinakuja in season. Na waangalie sana kitakuja wakati mnataka ka kitu fulani kafanyike. Mfano, kuna tupesa mnangoja mahali mnataka kununua ka kitu, ama mnangoja mshahara vile tuko mwisho wa mwezi, ama unangoja yani wakati wowote unapotaka kungoja kitu kizuri, hapo ndipo kitu kitainuka. Hapo ndipo kitu kitainuka mpaka utapata ya kwamba mke wako ako na hasira. Yani unapata kwao wako tu hivyo. Yani wewe wote ukiulizwa saa hizi utasema bwana yangu kwao wanakuanga hivyo, akipata pesa anabadilika. Sio hivyo, ni damu ya kwao. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba kama kwenu kuna maagano ya damu, pointi la kwanza, maisha yako haitakuwa na raha. Haitakuwa na raha yoyote, si raha ya wanadamu, si raha hata ya marafiki, si raha hata ya kimaisha. Unapata yani mnapitia hali ambapo ni ya huzuni tu every time na kisirani. Unaweza pata ya kwamba mke wako unapomwangalia ya kwamba ameandamwa na roho ya kisirani kuanzia umuoe tu mpaka sasa. Na ukitaka kujua this covenant, kama imekushika, kama wewe ni mwanaume ama lady na umeolewa ama umeoa, wakati mtapata first born, hapo ndipo kitu kitaanza. Mtaanza kukosana for nothing, mtaanza kushikiana hasira na vitu kama hizo, right? Kwa hivyo lazima ninapotaja tu moja, lazima uende deeper than that, uangalie useme nenyewe hapa inakuanga hivi, inaendanga na season, mwezi wa 3, mwezi wa 5, mwezi wa 10, something like that. Ya pili ni kwamba utapata ya kwamba damu yenu labda mnasumbuliwa na roho ya umalaya. Kwenu kuna roho ya usharati. Watu watosheki na mke, watu watosheki na mabwana, watu hawakai kwa ndoa. Unapata ya kwamba mnatoka tu, mnatoka tu, licha ya kwamba unaweza kuwa ya kwamba sometimes unapoangalia ina kugharimu sana. Unapoangalia unapata ya kwamba ni kitu ambacho hauelewi utafanyaje, lakini unapokiangalia unajua kinakuumiza. Unajua kinakuumiza. Unaangalia pande hii brother yako ameacha bibi, pande hii sister yako amefukuzwa, pande hii upo kwa ndoa unataka kutoka, pande hii umeoa unataka something like that. So uelewe ya kwamba this is a blood covenant katika familia imewashika. Point la tatu ni kwamba Pointi la tatu, utapata ya kwamba kuna madhabahu kwenu, blood covenant yenu haipendi maendeleo. Haipendi maendeleo namna gani? Napotaja maendeleo ni kwamba unapata ya kwamba wakati wowote mnataka kufanya kitu kizuri, mnapata tatizo la ile kitu hamwezi mkakifanya. Mfano, unaweza kufanya deal na mtu hata akakupatia mpaka cheki akakwambia enda ukaweke kwa akaunti yako, lakini wakati unapoenda kuiweka, kabla hujaweka unapigiwa simu, unakwambia usiweke ile pesa, account haina pesa. So unapata ya kwamba una wonder what is going on, because huyu mtu, yani unapata unaandamwa na kitu ambacho ukielewi. Mnakaa chini vizuri na bibi yako na bwana yako, mnasema sasa ninataka tununue kashamba tujenge mahali. Kabla hamujaanza hiyo project, kitu kibaya kinatokea, kinakula ile hela mungejenga nayo. Damu yenu haipendi maendeleo. Na ukiangalia si wewe peke yako, mko wengi tu. Ndugu yako anapitia the same, mnaweza kukosa kupitia the same kabisa, lakini inapokuja kukutana, inakutana, hakuna maendeleo. Ndugu yako anaweza kuwa mfano ako na pikipiki, huyu mwingine ako na kioski. Huyu wa pikipiki anakosa customer, anadhani ni kawaida. Naye huyu wa kioski anakopwa na mtu pesa, vitu, na anakosa kulipa. Tukikuja kukutana, yes, yule ataona ni kitu tofauti sana na huyo. Lakini nikikupatia revelation, because I'm a man of revelation, mkikuja kukutana ni kwamba kile mumekosa ni kitu kimoja kinaitwa pesa. So ile maendeleo huyu angebeba customer apate ndio afanye ile, mfano anunue kalamu, hawezi nunua hiyo kalamu maana customer hakupata. Naye huyu alikopa vitu zako kwa duka ambaye alienda nazo na hakulipa. Kama angelipa basi na wewe ungenunua kalamu. So mkikuja kukutana pamoja, mnakutana ukweli wa mambo kwamba hatuna maendeleo. So damu ya kwenu haipendi maendeleo kabisa. Na mtu yeyote anaanza project kwa ile familia huwa anapigwa ama inaisha. Unaweza anza hata kutaka kujenga nyumba. Lakini unapotaka tu kujenga nyumba tu, ile nyumba huwezi ukaijenga. Ukianza tu kuchimba msingi, umemwaka mawe, umemwaka kokoto, umemwaka whatever, mafundi wako tayari. Watu wanashindwa kuliendaje. Mawe ilimea nyasi, matofali ilimea nyasi, fundi naye alienda. Kwa nini? Kwa sababu katika familia yenu, damu yenu haipendi maendeleo. Hamwezi mkajenga. Wengine unapata ya kwamba umetaka kuweka biashara. Wakati biashara umekopa loan, umechukua kila kitu, umeweka stock, kitu kinatokea tu. Ile biashara inasambaratika, unabaki na loan kwa bank, unabaki ukichotewa, basi una hata kichwa chako karibu kipasuke, haujui ufanye nini. Kwa nini? Maana automatically in your spirit, damu ya kwenu haiwezi kubali wewe uendelee. Kwa hivyo elewa hiyo. La nne, damu ya kwenu haipendi watu. Haipendi nini? Haipendi watu. So unapata kuna familia, yani wewe tu hata kutoka kwa familia, wewe mwenyewe haupendi watu hivyo tu. Asi ati unawachukia, lakini wewe hupendi watu. Hata unasemanga mimi nataka kukaa peke yangu. Ukiona mtu amenyamaza kwa matatu, wachana na yeye. Labda ni damu ya kwao haipendi watu. Kuna watu wapendi watu tu. Na upendi kuona mtu akiendelea. Hata kuna pastors mko hivyo. Ukiona pastor mwenzako ameendelea, amenunua kagari ama amefanya nini, unapata wewe unasikia vibaya sana. Unasikia vibaya kabisa, yani upendi hiyo. Kwa sababu si kupenda kwako, ni wewe haupendi maendeleo. It's your spirit, haipendi maendeleo. Haipendi maendeleo kabisa, wewe unaishi tu maisha mengine. Hizi ndio vitu tunapambana nazo kesho, mtazamaji. Na ukipata hii maji na upate hii mafuta, itavunja hiyo madhabahu ya damu ya kwenu. Maana utapita pale kwa mlango, na ukipita kwa mlango utapanda juu ya madhabahu, utapewa hii mafuta na hii maji. Mimi nakwambia lazima utapenda watu. Maana maandiko inasema Yesu alikuwa akiwa na kibali mbele ya watu na Mungu. Kwa hivyo lazima upende watu, maana kitu kile unataka labda kiko na mtu. Labda ile breakthrough unataka iko na Jeremiah. Labda ile breakthrough unataka iko na fulani. Labda ile pesa unataka siko na mtu mwingine, right? Sasa lazima uangalie sana ujue, nitafanyaje ili ya kwamba ukaweze kufaulu. Ya tano, damu ya kwenu haifunguangi opportunities. Kiswahili opportunities sijui ni nini, lakini nafikiri unanielewa. Damu ya kwenu haifungui opportunity, yani haifungui nafasi, haifungui milango ya kuenda another level.
Kwenu hamwendangi, hakunanga mlango. That's why tomorrow na kufanyia ibada ya mlango. Nitafungua ile mlango mimi mwenyewe. Nikifungua ile mlango tu nitakwambia sasa ingia. Mimi nakuambia utaingia mlango wa State House. Mimi nakuambia utaingia mlango wa ndege. Mimi nakuambia utaingia milango ya watu wakubwa. Mimi nakuambia utaingia mlango wa bank ukienda kubanki pesa. Utaingia mlango wa nchi ya ugenini ya heshima. Umeketi na unaonekana yes you are, wewe ni mtu wa heshima. Utakumbuka nilipovunjiwa laana ya damu, damu ya kwetu isiyokuwa na opportunities, damu ya Yesu ilinipa opportunity. So damu ya kwenu haifungui milango. Damu ya kwenu haifungui milango. Damu ya kwenu haina any opportunity. Yaani wewe sijui nitaiwekaje uelewe. Lakini damu ya kwenu hamuna any, yani hamuna any, inaitwa nini? Hamuna any, yani maendeleo. Mko tu, yani unapata hakunanga mlango unafunguliwa. Hakuna mlango ulifunguliwa ya biashara. Hakuna mlango ulifunguliwa hata ya kazi. Hakuna mlango ulifunguliwa hata ya marafiki wazuri. Yaani nyinyi mnakuanga tu. Mkiona jua imetua na itoke, unasema asante. Mkiona chakula cha jioni, asante. There is no any plan katika bloodline yenu. Hakuna. Hakuna mtu anaweka pesa kwa account na akiweka zitakuliwa. Hakuna mtu anaweka vitu na akiweka zinaharibiwa. Hakuna hata mmoja. Maisha yenu yamekuwa ni kama ipo na ni kama haipo. Can I tell you something? Hii mateso inaisha kesho asubuhi. Hii mateso inaisha kesho asubuhi. Haiwezekani kuwa ya kwamba ile bidii uko naye itaenda bure. Si vibaya kuzaliwa na wazazi wasiosoma na wasio na hela, lakini ni makosa kuzeeka kama wewe hauna na already umepata revelation kama hii.